Welcome back. This is Kilimo Diaries on TV47 na siku ile tuko hapa katika shamba la Muchiri. Hapa ni Githunguri, Kiambu County.
And if you're just joining us, we are focusing on milk production. Muchiri, kabla tuende break, tume look over the milking process. But now I want to ask you about the comfort of the cow during the milking process. How do you encourage milk letdown before uamue kukamua ng'ombe?
Okay, first ng'ombe tukisema tunaenda kumkamua, lazima hata mahali anaenda kukamuliwa kuwe tumeosha vizuri na kuwe na chakula. Ng'ombe akienda kukamuliwa lazima akuwe na chakula. Either atakula ama lakini venye atakuwa anajihisi yeye mwenyewe. So the moment tumempeleka kwa mahali tunakamulia, lazima tuwe tumeweka hiyo chakula na iko na chumvi. Then sasa kama ni kuosha, lazima we take that process slowly.
Can you say kwamba ng'ombe akikuwa more relaxed anapandisha maziwa kidogo?
Wakati mwingine tunaziwekea yani ngoma hapa.
Ah, wanapiga ngoma?
Wanapigiwa tu ngoma hapa pole pole tu. Mostly rumba.
So hawa wako wanapenda rumba.
Oh, wanapenda rumba.
Wanapenda rumba sana. So lunch time tunawekea tu hiyo rumba.
Ehe.
And at what point do you realize huyu ng'ombe ako under stress, so I must take care of her well?
Okay, tuko na isolation na kuna ng'ombe wengi utapata maybe tumeweka isolation na ni ng'ombe tume identify maybe kuna mahali ameenda akakuwa na shida. So lazima tumweke isolation.
So huyo mwenye ako isolation atakamuliwa?
Atakamuliwa bado.
And I noticed that tulipokuwa tukiwakama hawa ng'ombe, you did not tie their legs. Is that also part of giving them comfort?
Yes. So kama ni wengine wangekuwa narusha tu mateke hapa, lakini wetu juu tumezoea kuwapeleka tu polepole, na sasa ile kukosa kutumia ile mashine. Unajua mashine inaendaga tu mbio mbio. So kuna wakati itakuwa maybe imekwama huko na hatujui juu hatuna technician hapa.
Sasa umefanya hii kazi yote bro, umefika almost 90%. It's time for you now to convert your energy into money. Where do you sell your milk?
Milk tuko na society yenye huwa inatununulia maziwa hapa Githunguri. Tumesaidika sana na hiyo, tunashukuru watu wa Githunguri wenye walikuja na hiyo idea juu tumeipata tu hapa. Ndio wanakuja wanakujia maziwa hapa. Yes.
And perhaps una sell lita moja at how much?
Right now we are doing 48 per liter. Market ndio ina decide depending na demand yenye maybe maziwa inaenda huko nje. But kuna watu wengine wanakujia hapa, so hao tunauzia na 50.
And then now kuna consumer preferences. Does it affect probably, unajua kuna mtu anasema kwamba badala ninunue kwa hii farm, acha niende ninunue kwa ile farm. How do you tackle that?
Tunaenda na kuletea maziwa. So kama unataka watu wakuje wanunue hapa, lazima ukuwe na that quality. Juu unajua sasa hata kuna huyo mtu wa kupeleka maybe ama kuna gari itapeleka, so lazima hata ukuwe na maziwa mingi yenye unapeleka huko. So the time tunauzia maybe mtu mwingine locally, lazima tuconsider quality yenye tunapelekea huko na yenye tutauzia hawa watu wa locally.
Are there any other challenges that you face in terms of sales of this milk?
Challenges ziko, maziwa maybe inanunuliwa 40 shillings na per cow una feed na 800 shillings. So unaona that margin ni kuna gap kubwa sana. So hiyo ndio challenge mostly tunapatanga.
It is in terms of the production cost. Umesema production cost per cow is 800 shillings. Labda u break it down for the viewer and whoever is learning, what hiyo 800 ina entail nini na nini na nini na nini?
So mostly tunaanzia hadi mfanyikazi. Tumeanzia kwa mfanyikazi mwenye anashughulikia hiyo ng'ombe, tumekuja kwa fodder yenye tunapea hiyo ng'ombe na tunakuja kwa concentrate zenye tunapea hiyo ng'ombe. Yes.
Okay, so that is it.
Na veterinary mwenye amekuwa ameshughulikia hiyo ng'ombe.
Okay.
I think now tunafaa kushuka pale sasa, tumekama, tumefika, tumekama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Now take us through that process. What happens after that?
So ng'ombe ikizaa ama tuseme iko heifer, juu mostly zangu si hazijazaa sana. So zenye zina peak na 30 hizo ni heifers. After imezaa mara ya pili inafika 40 plus. So unapatanga ng'ombe tumempatia mbegu akiwa na 12 months. Sasa huyo ni in-calf. Tunampatia 9 months. Anatuletea mtoto. After that tutamkamua 4 months. After 4 months tunampatia mbegu. So the time tumempatia mbegu tutamkamua 6 months. After 6 months tunamuacha sasa. So after 3 months then tunapata mtoto.
What determines that? Is it mpaka unasema sasa it's time to incurve ni kwa sababu unaona kwamba milk production imeshuka ama what happens?
The time tuna, okay, huwa tuna record hiyo. Tunasema huyu ng'ombe tunamkamua 4 months. After 4 months lazima huyo ng'ombe ataleta hiyo joto yake ya kutaka hiyo dume. So after there tunampatia hiyo dume. Tukimpatia then tunatarajia mtoto sasa.
Aha. And in terms of now preparing a cow before the drying off, is there any other steps that you take on the farm?
Lazima apate calcium, Phosphorus, zinc, na hizo zote tunazipata maybe kwa chumvi na kwa chakula yenye tunampatia hiyo ng'ombe.
Na for someone who is watching you na labda yeye mwenyewe anajisikia sasa nataka kuanza,
Kwamba mimi nimesisimka, nimechamuka, nimechamuka.
nataka kuingia kwa hii biashara ya dairy farming. Labda what is your advice for someone who is looking to better their milk production?
Okay, venye mi naweza peana hiyo advice especially kwa young people wenye wanataka kuingia kwa farming. Sio ati ni kitu mbaya. So the moment hata ile time ya COVID nilipata watu wengi wanakujia ng'ombe hapa. Juu watu walikuwa wanakaa nyumbani hivyo, so badala ya kukaa idle nyumbani walikuwa wanafuga ng'ombe. So the advice yenye mi naweza pea mkulima ako hapo na ama mtu anataka kuingia kwa ukulima, ng'ombe ziko na faida. Ng'ombe si kitu ati utaamka the following day upate sijui hiyo kama ni gari imeharibika ama anything. Kama ni mtu anataka kuanza ukulima, anaweza anza na maybe heifer. Heifer ndio inakuanga the best kama ni starter. Unaanza na heifer, then sasa anazalia kwako, unampeleka hizo pole pole tu unaendelea hivyo.
Bwana Muchiri, on the same breath, kuna mtu amechangamka nyumbani anatuwatch anasema kwamba ni mimi niko tayari. Wewe akitaka kununua ng'ombe kwako anaweza nunua kwako ama unasema mimi kazi yangu tu ni kuwa breed tu hapa nyumbani, siachilii?
Okay, mostly mi nakuanga mostly kwa kubreed ng'ombe, si kuuza sana. But right now juu tuko na ng'ombe wengi, tuko na ng'ombe wengi sana, especially heifers. Kama kuna mtu anaweza kuwa hapo anataka heifers ama anataka ya kukamua, saa hii tuko on sale. Kama kuna mtu anaweza kuja kuvisit our farm, anaweza kuja anytime. Yes.
Kwa hiyo advice yako umesema kwamba mtu anaweza anza na heifer hata mmoja. Labda kwa mwenye anakutazama, wewe ulianza na wangapi?
Mimi kwanza nilianza na ya kupewa na baba yangu.
Ya kupewa.
Hiyo ndio nilianza nayo. After that akaona bidii yangu, akanipatia ng'ombe mwingine mmoja. So nilianza na wawili.
So Bwana Muchiri, apart from vyakula ambavyo umetupatia pale dry na ile wet nyingine pale, are there any other supplements ambazo unawapatia ng'ombe kuhakikisha kwamba labda wanakupatia a better production?
Yes, lazima tukue na hizo commercial feeds. Tunatumianga dairy meal na tunatumianga maize germ. Hizo ni major, lazima ukuwe na hizo as a farmer. Then tunaziweka kwa mixer moja, tunazimix zote. Then per cow tunaipatia 6 kgs. Yes.
Aha. So hapa on the farm, what is the water intake and the feed intake per day? Alafu maji yako unatoa wapi?
Okay, maji yetu tuko na borehole, then tuna collect. Kuna ile ya mvua tuna collect, tuko na tanga hapa, kuna yenye tuna collect, but tuko na borehole. Yes, tunatumia ya borehole.
In terms of usage per day, ng'ombe hao wako wanatumia how much per day?
Pande tunatumianga around 600 liters, lakini kuosha nini na ng'ombe kukunywa. Yeah.
Sasa zile unataka kudetermine bro, labda nikurudishe kidogo, unataka kudetermine the kind of breed you want. Wewe unatumia system gani? Unatumia AI ama unaenda manual system?
Okay, kwa farm lazima ukuwe na zote mbili. Lazima ukuwe na AI, lazima ukuwe na manual. So okay, but AI inakuanga more better juu hii ingine ya manual inakuanga na before sasa ifanye hiyo process yote kunaweza kuwa na infects hapo katikati. Lakini AI inakuanga imeenda direct, venye imetoka kwa daktari, venye anakuja kuipea inakuanga direct na inakuanga sawa. So mostly I can advise kwenda kwa AI. But sasa hii manual hii ingine ya kawaida ya kutumia ndume tunakuanga nayo kwa ng'ombe zenye huwa hazireact, hazina sign. Ng'ombe ametulia tu na amefikisha 4 months ya kupata mbegu, lakini hakuna any sign tunapata. Ama wafanyikazi wameshindwa ku identify mwenye ng'ombe mwenye anataka dume. So tunaendanga tunamweka mahali dume wako after 4 months. Tunamhesabia 21 days after there na anapata mbegu.
Tumeona a very beautiful bull kwa hii shamba lako. Labda ni what breed is that?
That breed is called Fleckvieh. Yeah. Hiyo breed ndio tunajaribu kuintroduce kwa famu yetu. Hiyo kuipata na veterinary outside there ni ngumu sana.
Even on AI.
Yeah, ndio maana sasa tumeileta kwa farm. Tumekaa sana kupata hiyo mbegu. Tulikuwa tunaipatia tunapata fresh, tunaipatia tunapata fresh. Inakuanga 90% kuipata. Yeah.
But finally mkapata.
Finally tumeipata.
All right. Sasa in terms of now after milking, I've seen that ni kama mnapatia ng'ombe resting time. Why is that necessary? And after how long will they then come and start feeding again before the next milking session?
Okay, the time ng'ombe ametoka kukamuliwa, wanakaa like 5 minutes wakiwa wamesimama. After 5 minutes then sasa wanaenda kurest. Atasimama hapo like 10 minutes, then after there Ana rest hapo tu hapo. Hiyo like ametoka kukamuliwa, amekaa 5 minutes, then ameingia mahali analala, anakaa 10 minutes, inasaidianga venye matiti ilikuwa imefunguka, inajifunga juu ya mastitis venye before aende alale. So akilala wana rest, after kurest like 1 hour tunawafungulia tena, wanakuja wanaanza kukula.
Wanaanza kukula and before now we start again milking them.
Exactly.
Aha.
And of course now amezungumzia maneno ya costing and everything. And Sheila, we're being joined by Enoch Mutai all the way from Kenya National Farmers Federation. Of course, he's going to expound much more on agrofinance. Karibu sana my brother. Kwa faida ya mtu ambaye anatazama right now pale nyumbani, agrofinance ni nini?
Okay, perhaps Kenya National Farmers Federation train and capacity build farmers on agri-finance in terms of cost-benefit analysis. Training and capacity building is done in major aspects like bookkeeping, and the integrated food energy system is there also, where farmers are trained on alternative way of reducing the cost of production towards sustainability of their profits and also their savings. So this also helped the farmers to realize the importance of using the local and available resources to reduce on purchasing inputs to reduce on the production side. This also helped the farmers to undergo the way of de-risking them through Sauti ya Mkulima platform training, where they get to be checked on their turnover using the Sauti ya Mkulima platform, where it has been also subsidized by a bank, which is our partner. In this case, they reduced the loan from 15% to 12%, which also assists the farmers to get as affordable loans. This, in terms of agrofinance, farmers also get benefit of going through the system, whereby they get a lot of information about financial management and what they realize the profit eventually. So I think in many words, I can say agrofinance is very important for farmers who doesn't have financial literacy. They can join us and also get that knowledge on how they can sustain their farming. And also in this case, dairy farmers also learn on how to get good, accurate record keeping, which assist them to get important access to credit. Yeah, thank you very much.
Elephant in the room. Hizi training zinafanyika wapi na ni lini?
Most of the trainings are done in our county levels, because KENAFF is devolved and there are offices in across all the 47 counties. And then also we have the main office, which is at the Goto headquarters in Kikuyu, where we get the farmers coming together at annual general meetings, and also they come for maybe periodic trainings for value chains, like poultry and dairy in this case.
All right, good stuff.
Okay. Good stuff.
All right, na tumependa pia kazi ambayo inaendelea katika shamba lako Bwana Muchiri. Perhaps for someone who is watching and they might want to reach out to you for 1, 2, 3 calves, what can you tell, what are some of the platforms that they can reach you through?
We have our Facebook page, Modern Dairy Farming Githunguri, and we have our number 0703 957 870. 0703 957 870. Mtu anaweza tutembelea, we do training, anakuja anaona ng'ombe zetu tukikamua, tukiosha, everything. We do training, na saa hii tuko na that offer, mtu anakuja saa hii tuko na offer ya kumpatia ng'ombe. Juu ng'ombe ni wengi sana hapa kwetu.
Absolutely, offer iko. Jafe 1 2.
Of course, offer iko. 1 2 nikasirike kidogo.
Fanya 1 2.
Of course, we want to say thank you, asante sana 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 to our model farmer ambaye ametuhost hapa Githunguri Dairy Modern Farm. Na nataka kushukuru sana, asante sana Bwana Muchiri. Nataka kusema asante sana of course to Kenya National Farmers Federation kwa kuhakikisha kwamba pia ametupatia the technical support and of course the team ambao wamepiga shoot moja kali sana kuhakikisha kwamba Kilimo Diaries is up and running. Thanks so so much and thanks to the aspiring farmers ule ambaye ameketi pale nyumbani kuwatch this amazing program, tunasema asante sana.
Of course, this and more every other Sunday, and who knows, we could be coming to a farm next to you. My name is Sheila Chelangat, and of course, this is Kilimo Diaries, a show for the farmers, with the farmers.
And I'm MC Jaffe. By the farmers, with the farmers.